لا أريج عطرك من شذا رمضان.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayepasa kushukuriwa, shukrani ambazo tutarajia kwa Mola wetu atuzidishie neema zake, la in shakartum la azidannakum. Na pamoja na kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na katika jumla ya matukio ya mwezi wa Shaaban tunayoyazungumza katika kipindi hiki Shaabani na matukio yake ni kufaradhiwa kwa ibada mbili, nao ni ibada ya as-saum na ibada ya az-zaka. Ibada ya saum na ibada ya zaka ni katika jumla ya matukio ambayo yalipatikana katika mwezi wa Shaaban, na pana mengi ambayo yafungamana na ibada mbili kama hizi, na wengi katika sisi tumeghafilika nazo. Mojawapo ikiwa ni ibada ya as-saum. Ibada ya as-saum, mbali na kuwa kuna ibada ya saumu ya faradhi ambayo ilifaradhiwa katika mwezi wa Shaaban, nao ni ibada ya saumu ya Ramadhani, lakini ina na saumu za sunna ambazo ni maarufu, yatakiwa tupatilize. Na mojawapo katika saumu za sunna ni hali ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa akiishi katika mwezi kama huno wa Shaaban. As-Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha, ummul mu'minin alayha salam, akisema ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa mwezi kama hunu akiufunga mno, yani akifunga sana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika mwezi wa Shaaban, kutufundisha ya kuwa pamoja na kuwa kuna ibada ya saumu ya faradhi ya Ramadhani ambayo tayari ishafaradhiwa, lakini pana na ibada ya saumu za sunna ambazo pana ibada za saumu za sunna zinazopatikana katika mwezi, zinazopatikana katika mwaka, zinazopatikana katika wiki, zinazopatikana katika siku. Kwa hivyo siku, wiki, mwezi, mwaka ni kuzijua na kuweza kuzipatiliza, kwa sababu huko tunakokwenda kaburi ni sanduku la amal. Ya man biduniyahu ishtaghal qad gharrahu tulu al-amal al-mautu yati baghtatan wal qabru sanduqu al-amal. Lile kaburi ndilo sanduku la amal. Tutangulize chochote tunachokipata tukitupe kule, ili tukienda tukute akaunti yetu ya akhera imejaa zaidi. Na ibada ya zaka kadhalika ambayo tuizungumza ni katika jumla ya matukio ya mwezi wa Shaaban. Wengi tumeghafilika na wengi huwatuelewa kwamba ibada ya zaka ni kwa tajiri tu. La hasha wakal, pana ibada ya zaka kwa tajiri peke yake ambaye amemiliki, na pana ibada ya zaka yampasa kila mmoja wetu. Nao ni vigawanyo viwili vya zaka, zakatul fitri na zakatul mal. Zaka za fitri na zaka za mali. Zaka za fitri si lazima kwa tajiri tu, bal hata kwa mtu ambaye si tajiri, kwa masharti yake yale ambayo yamezungumzwa, mtu awe na chakula cha siku ile ya Idi na mchana, usiku wa Idi na mchana wake, na chakula cha wale ambao kwamba yeye awasimamia. Nyongeza ya ziada iliyoko, usiweke ration ya mwezi mzima iko kwenye nyumba ukasema la, mimi sipaswi kutoa kwa sababu sina. Huna wewe, una ration ya mwezi mzima. Fiqhi ya kwambia, sharia ya kwambia ni itakapozidi tu nyongeza ya siku ile, lile fungu la zaidi umepaswa wewe kutoa zaka. Utapata kwamba ahkam kama hizi sisi hatuzielewi kwa sababu hatuzisomi.
Ndio tukatanguliza ya kuwa pamoja na kuwa kipindi tunazungumzia Shaabani na matukio yake, na moja katika matukio ya Shaabani ni ibada ya saumu na ibada ya zaka kufaradhiwa. Pamoja na kuwa tuzungumza ni tarikhi, lakini lazima tutanabihishane ya kwamba mambo kama haya ni lazima tuyasome. Turudini katika vitabu, turudini kwa walimu, turudini madarasani, tuweze kujua hukumu za ibada tunazozifanya na masharti yake na nguzo zake na yenye kuharibu, ili tukifanya tufanye ala ilmin, kwa sababu wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kila asiyekuwa na elimu ya ile ibada anayoifanya, kila asiyekuwa na elimu ya lile tendo analolifanya, basi a'maluhu marduda, matendo yake yote ni yenye kuregeshwa, ibada zake zote ataregeshwa mwenyewe. La tuqbalu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazikubali. Tumwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atuafikie, atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto kwa baraka ya sala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu azifikishe sala zetu na salamu zetu kwa Bwana Mtume Muhammad kwa idadi ya waliomsalia na wanamsalia na watakaomsalia, na iwe ni sababu ya sisi kufutiwa madhambi yetu na kustiriwa aibu zetu na kukidhiwa haja zetu. Atujalie Mola min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.